Kudakwashe anakwenda kumpa ugumu kiasi gani Mfaume na kuthibitisha kwamba hili ni pambano ambalo ni gumu kuwahi kutokea kwa Mfaume Mfaume?
Nimepata nafasi ya kutazama sio kwa kirefu sana baadhi ya fights ambazo amecheza.
Au kashazishusha, maana wachelewi hapa.
Alo, zipo zinapatikana baadhi ya fight ambazo amecheza Kudakwashe Banda.
Zipo, eh?
Detail ya kwanza ama taarifa ya kwanza ambayo nimepata kwake, kwanza of course ni morfolojia, ile size kwanza ya mwili wake, morfolojia ya mwili ama size of course, kimo chake.
Muonekano wake.
Ni bondia ambaye nimeona ana kimo kizuri, Ana urefu ambao ninaona utakwenda kumpa hiyo faida ya wanasema hiyo reach, yani kuwa na uwezo wa kumkamata Mfaume kutokea mbali kama ataamua kufanya hivyo.
Ni mrefu.
Hiyo nimeona ni kitu cha kwanza ambacho kwa kumtazama ana reach nzuri kuliko Mfaume. So kama ataamua kuja kujaribu ku box, yani kuto kupigana kama nilivyoona kwenye hizo fights chache ambazo nimeona amecheza, ni bondia ambaye anapenda kupigana, hana ngumi nyingi sana. Kwa maana sio mtu ambaye anapenda kuchanganya ngumi, yani ni mtu wa ni southpaw kwanza, of course. Ni southpaw, ni southpaw boxer ambaye nimeona anapenda kutumia ile southpaw jab yake, anapiga anapiga, anagusa, connect na left hand yake. Yani apendi zile vurugu vurugu. Hana movements nyingi sana kwenye ring. Kitu ambacho nafikiri kama atakuwa hivyo kweli, maana mabondia wanabadilika. Yani kama atakuja kucheza hivyo basi inaweza kuwa faida pengine kwa Mfaume kwenye kumkamata kama hatakuwa na movements nyingi.
Kuna kitu ambacho kinanishangaza. Unajua mabondia wa Malawi, kwanza mosi ni miongoni mwa mabondia wenye sifa ambayo ni wagumu, lakini pia Aidan amezungumza vizuri, amesema ni moja kati ya bondia ambaye ni kama yule tuseme ni kama kwenye mpira wa miguu ni mchezaji ambaye yeye akipokea mali anatoa, hataki umguse. Sawa, yani ni mtu ambaye yani kwamba mimi nataka kazi yangu kwa sababu ana kimo kizuri.
Hana mambo mengi.
Unajua ukiwa na kimo kizuri tafsiri yake ni kwamba hata hii mikono yako inakuwa ni mirefu. Kwa hiyo unamuweka mpinzani wako mbali.
Mbali.
Kwa hiyo mimi nikiwa na kugusa tu, nikikugusa naondoka. Kwa hiyo inabidi uwe na footwork nzuri. Sasa kitu ambacho nakiona kwa Mfaume Mfaume ambaye anahitaji kwa 100% kuweka heshima yake au kuirejesha heshima yake. Unajua Mfaume Mfaume ni miongoni mwa mabondia ambao wana mashabiki ambao tuwasema wale mashabiki ambao wanampenda bila tuseme bila, yani sio hakuna kuzuga.
Yani bondia ambaye ana mashabiki wake loyal, yani wako pale, wako.
Ana mashabiki wake ambao ukikaa hivi yani wenyewe wanalala wanaamka ni Mfaume Mfaume.
Niliwahi kupita kwao kule, anamuita mfalme wa Mbambadu.
Na yes, na ye mwenyewe kama utakumbuka hivi karibuni mpaka akaanzisha mashindano ya of course ngumi ilikuwa kando, akaanzisha mashindano.
Ya Mfaume Cup.
Kwa hiyo inakuonesha nguvu alionayo Mfaume Mfaume. Sasa ile kitu ambayo watu wamemfahamu, hawajamfahamu sana kwenye football, wamemfahamu kwenye ngumi.
Ngumi.
Kwa watu wanategemea kumuona Mfaume Mfaume anakuja kuonesha kitu cha ziada kwenye hili pambano. Na
Na miaka miwili Gilbert, Mfaume hajapigana.
kitu ambacho nakiona ile unajua ni nini?
Yeah.
Ninaona kabisa Mfaume Mfaume atakuwa na nafasi nzuri ya kucheza na mbavu za huyu bwana.
Of course.
Yaani moja kati ya kitu ambacho Mfaume Mfaume anatamani kukifanya muda wote ni pamoja na body punch. Yaani kucheza na mbavu changa za chini ambao baada ya hapo mtu wewe mwenyewe unakaa chini wana hii mimi naishi hapa. Na nahisi hata kwenye kambi yake wakikaa wanatamani Yaani nahisi kwamba ni miongoni mwa mapambano ambayo atalihitaji kulimaliza kwa heshima na mapema sana, yani mpinzani mwenyewe aseme bwana inatosha.
Kwenye aina ya mazoezi ambayo anafanya.
Ingawa nasema kwamba hakuna kurusha taulo, lakini inawezekana kambi ya huyu Malawi ikakimbia kwa haraka sana, kwa sababu pia ukimtazama Mfaume Mfaume anaweza kamudu kwa asilimia kubwa.
Ndio. Asilimia kubwa. Sawa.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam,